Ajili ya neno.
In that mood, I want us to pray for the word.
Kwa hivyo kwa mtulivu na uinamishe kichwa chako chini.
So I want you to relax and bow down your heads.
Baba Yesu, Bwana Yesu mtakatifu wa takatifu,
Jesus, the Holy One,
hakuna aliye kama wewe Bwana.
there is none like you, Jesus.
Tunasema ni asante kwa ajili ya neema na kibali.
We say thank you for the grace.
Ni asante kwa ajili ya uwepo wako mahali hapa Bwana.
Thank you for your presence in this place.
Ni asante kwa ajili ya watumishi wako Bwana.
Thank you for your servants.
Tazama ni wakati maalum Baba yangu ambao umetupa kwa ajili ya kusikiza kutoka kwako.
Look, it is a special time that you have given us to listen from you.
Ni ombi letu Bwana siku ya leo ukaweze kufungua masikio yetu ya ndani Baba, tukaweze kusikiza kutoka kwako Baba, na tuwe watendaji wa neno lako.
It is our prayer today that you may open our spiritual ears, that we may listen from you, and we be the doers of the word,
Neno lako lisipite bure Bwana, jinsi maandiko yako matakatifu yanasema ya kwamba neno lako linaposhuka chini haliwezi rudi pasipo kutenda jambo.
that your word may not go in vain, as your scripture says, that as your word come down, it will never go back without doing anything.
Ninaamini ya kwamba siku ya leo Bwana, kupitia katika neno lako unaenda kutenda.
I believe today, Lord, through your word you are going to do more.
Asante kwa maana umetenda.
Thank you for you have done.
Asante kwa maana umetenda Bwana.
Thank you for you have done it, Lord.
Nitumie kama chombo Bwana.
Use me as a vessel.
Ondoa mafikira za kibinadamu.
Take away the understanding of men.
Ondoa mawazo yangu Bwana.
Take away the understanding of men.
Weka neno lako ndani mwangu.
And place your word in me.
Nitakapotumika Bwana, nitumike kwa utukufu wako.
As I shall serve you, may I be used for your glory.
Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na tukuamini.
For it is in Jesus' name we have prayed.
Piga Yesu makofi mazuri.
Appreciate Jesus one more time.
Haleluya.
Amen.
Nataka kuongea kuhusu uaminifu.
I want to talk about faithfulness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uaminifu.
Faithfulness.
Basi uaminifu ni nini?
What is faithfulness?
Amen.
Amen.
Tuko katika darasa moja.
We are in the same class.
Uaminifu ni nini?
What is faithfulness?
Amen.
According to my understanding, faithfulness is a common word to me, which implies that being loyal and honest in the word of God.
Ehe. Pigia makofi mazuri.
Appreciate him.
Anasema kwamba uaminifu
He's saying that faithfulness
ni kukaa katika ile hali ya uwazi
is living a transparent life
katika maisha ya Ukristo.
in the Christianity life.
Basi mtu aliyeishi katika maisha ya uwazi ni mtu aina gani?
Someone who lives a transparent life, who is such a person?
Bwana asifiwe. Huyo ni mtu aina gani? Ni mtu ambaye
It is someone, when you are with them,
ukiwa na yeye ni yeye kamili,
he himself,
hata akibaki peke yake atabaki jinsi ulivyomwacha,
even if he is alone, he will be the same way you left him.
na utakaporudi utampata akiwa hivyo hivyo.
And when you shall come back, you will find him the same person.
Mkitembea na yeye yuko hivyo hivyo, hana sehemu ingine ambaye anaficha.
When you walk with them, it is the same person. He does not have another type that he is hiding.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo uaminifu ni tunda la Roho Mtakatifu.
So faithfulness is a fruit of the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Ni tunda la Roho Mtakatifu.
It is a fruit of the Holy Spirit.
Anayeandika aandike Wagalatia 5:22.
That is written in the book of Galatians 5:20.
Utapata ya kwamba uaminifu ni tunda la Roho Mtakatifu.
You will find that faithfulness is a fruit of the Holy Spirit.
Nani amefungua amefika tusome?
Somebody to read.
Aliyefika na asome. Biblia hazijafunguliwa hapa.
You have not opened your Bibles.
Ama mko kwa introduction? Mnasoma iko namba gani? Ehe.
Wagalatia.
5:22.
Lakini matokeo ya kuongozwa na Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, wema, fadhili, uaminifu.
Ehe. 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 Hapo kifika kwa uaminifu naweka full stop. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba kumbe uaminifu ni mojawapo za tunda za Roho Mtakatifu.
that faithfulness is one of the fruits of the Holy Spirit.
Kwa hivyo yule aliyejazwa na Roho Mtakatifu
So anyone who is filled with the Holy Spirit
lazima uaminifu ipatikane ndani mwake.
must manifest or show faithfulness.
Tunapatana vizuri?
Are we getting each other?
Inamaanisha kwamba uaminifu sio swala la kusomea.
It means faithfulness, you don't need to go to school.
Mtu hafai kukukalisha chini kukufundisha jinsi ambavyo utakuwa mwaminifu,
Somebody should not just teach you to be faithful,
bali ni kitu ambacho kinaletwa na Roho Mtakatifu.
but it is something that comes from the Spirit of God.
Yule aliyejazwa na Roho Mtakatifu anaongozwa na uaminifu.
The one who is filled with the Holy Spirit is led by faithfulness.
Uaminifu ni sehemu ya maisha yake.
Faithfulness is part of their life.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hili swala la uaminifu imesikika sana kwa watu,
This topic of faithfulness have been heard from many people.
na unasikia kwamba mtu fulani sio mwaminifu,
And you hear somebody is not faithful.
ya kwamba fulani sio mwaminifu.
And so and so is not faithful.
Tulianza kuzisikiza katika mahusiano
We started hearing them from a relationship.
ya kwamba mimi napenda mtu fulani, lakini mtu fulani naye sio mwaminifu.
That I love somebody, but the other person is not faithful.
Ni kwa sababu gani nasema hivyo?
Why do I say that?
Jinsi walivyoweka maagano, wakakubaliana katika njia fulani, unapata kwamba mmoja wao
The way they made a covenant and they agreed in a certain way, you will find that one of them, after they have left each other and go against,
baada ya kuachana akaenda kinyume. Sasa upande mmoja uko katika majonzi,
now another side is in cry, is crying.
sasa anaomboleza. Ni kwa sababu gani?
Why?
Mtu fulani amefanya kinyume na makubaliano yetu.
Because someone has done something against our agreement.
Kwa mfano wale ambao wako katika courtship,
For example, the people who are in courtship,
unapata mwanadada ama mwanaume,
you will find a he or a she.
unasema kwamba mimi ninakuamini,
You say that I trust you.
tutaishi na wewe.
We will live with you.
Anasema amina, tutaendelea.
He says amen. We will continue.
Lakini baada ya muda fulani unaanza kusikiza nduru
But after certain time, you start to hear people lamenting
ya kwamba mtoto wetu hauko peke yako,
that our sister, you are not alone.
nilimwona na mwingine, alipeleka mwingine kwao kufanya introduction.
I saw her with somebody. He took another person to their place.
Uaminifu unakosekana.
There is no faithfulness.
Hata kama nini itafanyika,
Even though something will be done, but you will hear somebody saying, even though I live with my husband, but I can't trust him.
lakini utasikia mtu akisema kwamba hata kama ninaishi na mume wangu, lakini siwezi muamini. Ni kwa nini?
Why?
Alivunja maagano aliyoweka.
He broke the covenant that they made.
Ninaamini sasa tunapatana vizuri.
I believe now we understand each other.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa katika maisha yetu, mtu anapookoka lazima awe na tunda la uaminifu,
Now in our lives, when somebody is born again, they have to have the fruits of the Holy Spirit
ndiposa atembee katika ile safari ya wokovu
so that they may walk in the journey of salvation
na afike katika hatima yake.
and reach to the destiny.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini ninasema hivyo?
Why do I say so?
Mtu ameokoka, Mungu anaweka maagano na yeye.
Somebody is born again. God is making a covenant with them.
Utakaponitumikia utaishi maisha haya na haya, watoto wako hawataombaomba.
When you shall serve me, you will live this kind of life. Your children will not beg.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautakaa katika mateso.
You will not live in suffering.
Sasa anaanza safari ya wokovu.
Now you start walking in salvation.
Mungu ameshampatia mwelekeo.
God has given them instruction.
Wacha nikuambie, huyo mtu asipokuwa na uaminifu,
Let me tell you, if that person will not be faithful,
tamaa itaingia.
he will start desiring, or lust will come.
Baada ya tamaa, ataanza kuwa na mbio za kufika katika hatima yake,
After lust, he will start rushing so that he can reach the destiny.
kwa sababu kulingana na akili za binadamu
Because depending on how human understand, he knows where he's going.
anajua mahali anaenda, lakini kile ambacho amekosa kujua
But what he did not understand,
ni njia gani anafaa kutumia kufika kule.
which way should I use to reach a destiny?
Ndio maana leo hii watu kazini, unapata mtu alifutwa kazi
That's why today, people at work, you find somebody who was chased away from work, and he was a good person.
na alikuwa mtu mzuri. Ni kwa sababu gani?
Why?
Huenda alifika katika ofisi
Maybe he went to the office
akapata huenda mwajiri ameweka pesa vibaya.
and found maybe some money was put in place.
Alipoona pesa akasema hii ni Mungu ndiye ameleta.
When he saw the money, and he said, this one is God.
Nimefika mahali nafaa kufika.
I've reached where I need to reach.
Anachota pesa.
He takes the money.
Anapotoka hivi anakamatwa.
As he leaves, he is jailed.
Lakini Mkristo ambaye ameokoka,
But a Christian who is born again, Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ijapokuwa ameokoka, lakini hana tunda la uaminifu.
Even though he's born again, but he does not have the fruit of the faithfulness.
Sasa hatima yake imekatika mahali pale,
Now the destiny has reached there
kwa sababu ya akili za binadamu.
because of the human understanding.
Aliona kwamba hii ndio nafasi.
He saw that this is the opportunity.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka tuangalie maisha ya huyu kijana ambaye anaitwa Yusufu.
I want us to look at the life of Joseph.
Wakati mandugu zake wanaenda kumuuza,
The time his brothers went to sell him, as they sell him,
wanapomuuza wanarudi wanararua yale mavazi na wanamwaga damu, wanasema ya kwamba huyu mtu ni kama alikuliwa na simba.
they came and they tore his clothes and told the father that the lion has killed him.
Na yeye anapochukuliwa anaenda kuuzwa Misri.
And as he was taken, going to be sold, Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anapouzwa mahali pale, anajipata katika nyumba ya Potifa
As he was sold, he found himself in the house of Potiphar
kama mjakazi mahali pale.
as a worker in that place.
Lakini kumbuka ni mteuliwa wa Mungu.
But remember, he was chosen by God.
Hako katika safari ya hatima yake.
He is in his way to destiny.
Kwa sababu Bwana alishamuonyesha ya kwamba kuna wakati Israeli watakuja mbele zako watakuinamia.
Because God had shown him there is a time the Israelites will come and bow down before you.
Lakini yeye mwenyewe hajui itafanyika kwa njia gani.
But he did not know how will it happen.
Bwana analeta chuki ndani mwao,
The Lord brings hatred in them, in the life of the brothers.
ndani mwa mandugu zake. Kumbe ile chuki ni ya kumtoa kumpeleka katika hatima yake.
That hatred was to take him to his destiny.
Sasa ni safari ambayo imeanza.
Now it is a journey that has started.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mwanzo 39 kuanzia penyewe.
When you read at Genesis 39,
From verse 1.
Genesis 39 from verse 1.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka ufike hapo uinue mikono juu tukiendelea.
I want you to read there and lift your hands.
Wakati anafika katika ile nyumba,
The time he reached in that house, the Lord had not left him.
Bwana bado hakuwa amemwacha. Alikuwa anatembea na Mungu.
He was walking with God,
Anatembea akielekea katika hatima yake.
walking towards the destiny.
Biblia inasema hivi, Bwana, amen.
The Bible says,
Mwanzo 39 from verse 1. Basi Yosefu alipochukuliwa mpaka Misri, Misri mmoja aitwaye Potifa, ambaye alikuwa ofisa wa Farao na mkuu wa kikosi chake cha ulinzi, akamnunua kutoka kwa Waishmaeli waliomleta Misri. Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yosefu, akamfanikisha sana. Yosefu akawa anakaa katika nyumba ya bwana wake Misri.
Yes.
Huyo bwana wake akatambua kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa pamoja na Yosefu, na akamwambia ndiye afanikisha mambo yote aliyofanya. Basi Yosefu akapendeka sana mbele ya Potifa, hata akawa ndiye mtumishi wake binafsi. Alimfanya yake yote. Tokea wakati alipomfanya Yosefu kuwa msimamizi wa nyumba yake na muangalizi wa mali yake. Mwenyezi Mungu akaibariki nyumba ya huyo Misri kwa ajili ya Yosefu.
Mstari wa 6.
Kwa sababu hiyo Potifa alimpa Yosefu mamlaka juu ya mambo yake yote. Naye Potifa akaacha kushughulika Na chochote asipokuwa tu chakula chake mwenyewe. Yosefu alikuwa kijana mzuri na wa kupendeza.
Kufikia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unasikiza jinsi maandiko yanaeleza
You are getting how the scripture explains it,
ya kwamba wakati hao Waishmaeli walienda kuuza Yusufu,
that the time that the Ishmaelites went to sell Joseph,
kukawa na kiongozi mmoja ambaye anaitwa Potifa,
there was one leader who was called Potiphar, and he bought him.
akamnunua. Alipomnunua alimpeleka kwake awe mjakazi wake.
As he bought him, took him to his place so that he could work for him.
Na Biblia inasema hivi, Bwana alikuwa pamoja na Yusufu.
The Bible records, and the Lord was with Joseph,
Kwa hivyo akapata kibali machoni pa Potifa.
and therefore he found favor before Potiphar.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na kukuja kwa Yusufu katika nyumba ya Potifa, vitu vingi vilianza kuongezeka.
And the coming of Joseph, the house of Potiphar, so many things were added.
Kukuja kwa Potifa, kukuja kwa Yusufu ilifanya vitu vikakuwa mingi katika nyumba ya Potifa.
Coming of Potiphar, coming of Joseph, it made things to multiply in the house of Potiphar.
Potifa akaelewa ya kwamba huyu mtu ni mtu mzuri, ako na kibali, huyu mtu ako na Mungu.
And he came to understand that this person is a good person. He has a favor. He has God.
Basi ikafanya akawekwa katika kuwa msimamizi.
And now this made Joseph to be made a leader.
Sikiza maneno ambayo Potifa aliambia Yusufu,
Listen to what Potiphar told him.
ya kwamba kuanzia leo kila kitu chote changu
That as from today, everything that belongs to me in my house will be under you.
katika nyumba yangu yatakuwa chini yako, utakuwa unaongoza.
You will lead everything.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa yeye ni namba ngapi in command katika hiyo nyumba ukiangalia?
Is which number in leadership?
Number 2.
Is number 2.
Amepita mpaka mke.
He has passed even the wife.
Amepita mke ambaye anafaa kurithi mali za mume wake.
He has passed even the wife who need to inherit the wealth.
Sasa amekuwa nambari wa pili.
Now is the second in command.
Na Biblia inasema ya kwamba akaambiwa ya kwamba kila kitu ambacho kiko humu ndani
The Bible says he was instructed that everything in this house, they are under you.
yako chini yako. Akapewa mamlaka yote.
He was given all the authority.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa ile kazi ambayo unafanya ukapewa mamlaka yote, kwa sababu kuna kibali machoni pa Mungu
In the work that you are doing, you are given all the authority because you have the favor of God.
katika ile ofisi.
In that office, you have all the authority.
Sasa uko na mamlaka yote, umekuwa CEO, wewe unafuata mwenye kampuni.
You are the CEO. You are the second after the CEO.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunda la uaminifu iko hapa.
So the fruit of the faithfulness is here.
Tunataka tuangalie, je, utaaminika ama tamaa itakuzidi?
We want to see, will you be faithful? Or the lust and desires will be above you.
Utaanza kujipigia mahesabu,
You will start calculating.
hii kazi nikifanya miaka 5,
If I do this work for 5 years,
nikitoka hapa nafungua kampuni kubwa kuliko hii.
when I leave this place, I'll start a bigger company.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano uingie katika kampuni kama Safaricom
For example, you find an opportunity in Safaricom
na unasema kwamba kila siku kwa kila simu itakayopigwa
and you are saying every day, every phone that shall be called,
utakuwa unachukua tu 50 cents peke yake.
I will be only picking 50 cents.
Alafu unasema nitakaa kwa hii kampuni kwa mwaka mmoja.
And I will be in this company for 5 years.
Nikitoka hapa nitatoka hapa niende nifanye mambo zangu.
When I shall leave this place, I will go and do my things.
Akili za binadamu.
The understanding of man.
Uaminifu iko imeshaanza kukosekana.
Is there faithfulness? It is not there.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini Yusufu hakuwa mtu kama huyo.
But Joseph was not like that.
Alitazama kazi yake akaufanya katika njia inayofaa.
He looked at his work and he did it in the right way.
Sasa majaribu yanakuja,
Now temptations come.
bado mambo yanainuka tu.
Things are arising.
Mstari wa 6 Biblia inasema hapo chini ya kwamba Yusufu alikuwa kijana mzuri
When you read verse 6, the Bible says, Joseph was a good Boy.
Alikuwa handsome, alikuwa mtanashati,
He was handsome boy. He was a handsome and well built.
akitembea angetamanika kwa watu.
When he was walking, he could attract ladies.
Alikuwa mtu ambaye ameumbwa,
He was created.
alikuwa na chochote ambacho mwanadada angetamani.
He had everything that a lady can desire.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Ni kijana mzuri.
A good boy.
Sasa huu uzuri Bwana anauchukua, anaiweka machoni pa mke wa Potifa.
So this goodness, the Lord takes it and puts it in the eyes of Potiphar's wife.
Nataka tuangalie hapa.
I want us to see it.
Mungu anajaribu uaminifu.
God is trying faithfulness.
Ule uzuri wote Mungu anachukua, anaweka machoni pa mke wa Potifa.
His goodness. God is taking it and he places it in the eyes of Potiphar's wife.
Sasa Potifa haangalii mume wake,
Now Potiphar is not looking his husband.
anazubaa akiangalia Yusufu.
He is looking at Joseph.
Akiangalia Yusufu, mdomo inaenda hivi mpaka na mate inaanguka chini.
When he looks at Joseph,
Bwana Yesu asifiwe sana.
amen.
Anasema laiti ningepata huyu wa awali.
If I could get this one before.
Kumbe Israeli kuna vijana wazuri
In Israel, we have good boys than this place in Egypt.
kuliko huku kwetu Misri. Alafu tamaa inampanda.
And then the last increase.
Kitu ambacho ilifaa iingie ndani mwa Yusufu,
What was to get in Joseph
sasa inaingia ndani mwa mke wa Potifa.
got into the wife to Potiphar.
Nataka uelewe hii kitu vizuri.
I want you to understand.
Amen. Kwa kampuni umekuwa mtu mzuri mwaminifu,
You have been faithful in your company.
lakini sasa shetani amepata kama hawezi penya kwako,
But the devil has realized he cannot go through you.
anataka kuharibu uaminifu ndani yako.
He wants to break faithfulness.
Sasa anakuacha, anakuletea ndugu mzuri ambaye mnapendana na yeye, anaingia ndani mwake, yule ambaye atakufikia kwa haraka.
Now he leaves you. He brings a good man who you love. He gets inside him. The one that you will reach you faster.
Yule anapofika,
As he reach,
anaanza kukuambia, bwana, utajiri na kujanga mara moja,
he tells you, richness comes once.
mbona tung'ang'ane, tuchukue hii tukimbie tuende nyumbani.
Why do we struggle? Let us steal this one and run away home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku moja walioiba bank moja hapa Nairobi,
One day, some thugs who stole one of the banks.
mmoja wao ikawa anatoka sehemu nyingine mahali fulani,
One was coming from another place.
na nikawa nimepita katika hiyo eneo
And I had passed through that place.
na nikasikiza historia za watu wakisema
And I heard history how people were talking about it.
hizi pikipiki zote karibu 20 za huyo mtu
All these motorbikes, almost 20 of them belongs to him.
ametajirika.
He is rich.
Lakini baada ya muda fulani alikuwa amepatikana akaangamizwa.
But after a while, he was found and he was killed.
Lakini utajiri ilikuja, si ndio?
But the richness came.
Si alifurahia, lakini mwisho wake alifika katika hatima yake.
He was up. But at the end, did he reach his destiny?
Je, Mungu alimpangia kumaliza hivyo?
Did God plan for him to finish it that way?
Kwa hivyo Biblia inasema hivi,
So the Bible says,
mke wa Potifa akawa anamtamani usiku na mchana.
the wife of Potiphar was lusting at him day and night.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niruhusu tu nisome mstari wa 7 na wa 8.
Let me read verse 7 and 8.
Ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu,
So after all that, the wife of Potiphar desired Joseph.
akamwambia,
And she told him,
lala na mimi.
sleep with me.
Lakini akakataa.
And he refused.
Akamwambia mke wa bwana wake, tazama, bwana wangu
And he told her, look, my husband
hajui kitu kilichowekwa kwangu nyumbani,
has no any information of what was placed in at home.
na vyote alivyo navyo amevitia mikononi mwangu.
And all that he has, he has placed in my hands.
Unasikiza?
Do you listen to it?
Anamkumbusha agreement aliyeweka na bwana wake,
She reminds him the agreement he made with the husband.
ya kwamba bwana wako,
That your husband,
mume wako ambaye ni bwana wangu,
who is my master,
aliweka kila kitu mikononi mwangu,
he placed everything in my hand,
hadi zile ambazo yeye mwenyewe hajazijua.
even the things that he don't know.
Lakini kuna kitu kimoja.
But there is one thing, verse 9.
Mstari wa 9. Lakini hakunipa wewe.
But he did not hand you over to me.
Ijapokuwa alinipatia kila kitu, lakini hakunipa wewe.
Even though he gave me everything, but he did not give me you.
Ehe, wewe naye ni wake tu.
You are his.
Ijapokuwa mimi ni CEO, lakini wewe ni mali yake yeye tu kibinafsi mwenyewe.
Even though I am a CEO, but you belong to him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uaminifu.
Faithfulness.
Ni nani angestahimili?
Who could have not failed?
Nani angestahimili?
Who could have passed that exam?
Mwingine angesema
Someone could have said,
wacha nipite nako
let me do away with this so that he cannot place a case on me.
ili asiniwekelee kesi. Wacha nipite nako, atakuwa anatoa mali kwa mume wake ananipatia,
Let me pass with it. He will be taking wealth from the husband and give me.
alafu hatima inakatika mahali pale.
And then the destiny will be cut off from there.
Lakini kwa macho ya binadamu
But in the eyes of men,
itaonekana kwamba amefika
it will be like he has reached
na amefaulu.
and he has prospered.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Biblia inasema hivi, alikataa akakataa,
The Bible says he refused and he refused.
na siku moja mkewe Potifa akamwendea,
And one day, the wife to Potiphar went to him
akamlazimisha alale na yeye, na alipokataa alikwamilia jozi lake, inaitwa garment.
and forced him to sleep with her. And as he refused, she insisted on his garment.
Yes, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aliposhika jozi lake
As he insisted on the garment,
na yule mwanamume akang'ang'ana,
and the man struggled
akamwacha na jozi mikononi
and left him with the garment and left.
na akatoroka. Ni kwa nini alifanya hivyo?
Why did he do that?
Alijua mahali anaenda.
He knew where he was going.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunda la Roho Mtakatifu, uaminifu.
The fruit of the Holy Spirit, faithfulness.
Wako wawili.
There are two.
Yusufu hakusema ya kwamba tuko na yeye wawili, after all kuna mtu ambaye ananiona.
Joseph did not say that we are only with you. There is no one who is seeing me.
Kwanza haitaandikwa machoni pangu kwamba nilala na yeye,
It will not be written that I slept with you.
nitafanya na nitasonga mbele.
And I will move forward.
Lakini akakumbuka tunda la uaminifu.
And he remembered the fruit of faithfulness.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akasema mimi sitalala na huyu mke,
And he said, I will not sleep with this woman,
ijapokuwa Bwana wangu amenipatia mamlaka juu ya kila kitu,
even though my master has given me everything,
lakini hajanipatia ruhusa juu ya mke wake.
but he has not given me authority over the wife.
Hapo nitakuwa nakosea Mungu wangu.
I will be not doing good before God.
Akatoroka.
And he ran away.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuanzia hapo nini ilifanyika?
From there, what happened?
Akawa amefungwa gerezani,
And he was taken to jail.
yuko katika safari ya hatima.
He is in the journey of destiny.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mle ndani yeye ni mfungwa.
There he was a jailed person.
Sasa alikuwa anaota ndoto
So he was a dreaming dream in Egypt,
akiwa Misri, akiwa Israeli.
in Israel.
Anapofika Misri yuko gerezani.
As he came to Egypt, he is in jail.
Sasa tena anapewa kipawa ya kutafsiri pia.
Now he is given a power to interpret dreams.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaanza kutafsiri.
He starts interpreting.
Ni safari yake ya kuelekea katika hatima yake.
It is a journey of heading to the destiny.
Sasa anapoanza kutafsiri ndoto,
Now, as he goes to interpret the dream,
Farao anapatana na tafsiri ambaye hajawahi iona.
Pharaoh found a interpretation he has never heard.
Anawekwa kuwa waziri mkuu,
He is made to be a minister.
anasimamia chakula katika taifa nzima.
And he was standing for the food in the whole nation.
Wakati huo njaa kali inapeleka watu katika nchi ya Israeli.
At that moment, people are dying of hunger.
Sasa Bwana anawaleta mandugu zake kwake.
And now the Lord is bringing the brothers to him.
Wanaporudi huku
As they went there,
wanapata ya kwamba Yusufu ndiye waziri mkuu.
they came to realize that Joseph is the minister.
Wote walimuinamia.
All of them, they bow down.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea kuhusu uaminifu.
I'm talking about faithfulness.
Asiyekuwa mwaminifu, huyo mtu hatafika katika hatima yake,
Whoever who is not faithful, that person will not reach their destiny.
kwa sababu kitu ambacho kitamwangusha ya kwanza
Because what will make them fail is called lust.
inaitwa tamaa. Tamaa.
Lust.
Natamani nikuwe kama mtu fulani,
I desire to be like so and so.
natamani sana.
I really desire.
Kwa hivyo opportunity yote ambayo itajitokeza
So any opportunity that will come,
atapita nayo.
he will go with it.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kukosa uaminifu
Failing to be faithful,
inafanya hata wewe ni Mkristo,
it will make you as a Christian,
lakini ukienda kutembelea rafiki yako
but when you go to visit your friend,
hawezi kukuacha kwa nyumba yake peke yake.
he cannot leave you in his house alone.
Anapotoka kwenda kwa duka, unasikia anaita mtoto wake wa kwanza akiwa nje, fulani kuja kuja.
When he goes to the market, he will call his firstborn when outside. Please come.
Msicheze nje, mkae hapo na mkae macho,
Don't play outside. Play inside and you be a watchman.
msipate kitu yangu chochote kimepotea.
Let me not find anything that is lost.
Hawezi taja kwamba fulani ni mwizi,
He cannot say that so and so is a thief.
lakini nasikia tena nasema nikirudi nipate kila kitu changu ikiwa jinsi niliacha.
But you hear him say, when I come back, let me find all of my things intact.
Huwezi aminika kwa kitu cha mtu.
Sorry.
Huwezi aminika kwa kitu cha mtu.
You cannot be faithful to someone's property.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na imekuwa ni changamoto.
And it was a problem.
Hata kuna watumishi
And even there are some men of God
ambao hauwezi waamini.
whom you cannot trust.
Hata huwezi muamini na mke wako.
You cannot trust them with your wife.
Huwezi.
You cannot.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi muamini na mke wako.
You cannot trust them with your wife.
Akisimama kwa madhabahu, ati dada fulani nataka nikuone
When he start preaching, I want to see a lady.
one on one on Tuesday.
I want to see you on Tuesday.
We kuja saa 3 kamili.
Come in the office at 9.
Hapo kuna hatari.
There is danger.
Haaminiki.
We cannot be trusted.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utapata mume akiwa ni mjanja,
When you find a husband who is tricky,
atamwambia kwamba hiyo siku unaenda lakini tunaenda na wewe.
I will tell him that you are going, but I will accompany you.
Kwa nini asiende peke yake?
Why can't she just go alone?
Ni mtumishi ambaye haaminiki.
It is a servant of God who cannot be trusted.
Anajua ya kwamba atakapoenda peke yake,
He knows that when she will go alone,
mambo ambayo yatafanyika mahali pale ni mambo machafu.
the things that will happen there will be bad things.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uaminifu.
Faithfulness.
Amen. Katika kikundi cha praise and worship
In worship team,
unapata uaminifu inakosekana.
that there is no faithfulness.
Mchungaji anawaweka huko
Pastor is blessing you there.
watoto wa kiume na wa kike,
The men and the women,
ay kwamba hao wanajadiliana mambo ya praise and worship.
that they discuss praise and worship issues.
Kumbe mle ndani
Inside there,
nakwambia kuna umbwa mwitu na kondoo.
we have the sheep and we have the hyena.
Sasa kondoo anazungukanga tu hivi,
Now the sheep are just walking around.
na umbwa mwitu naye anamkula mkia akimfuata.
And
Bwana Yesu asifiwe sana.
amen.
Sasa watumishi wanadhania kwamba pale tunaona utukufu,
Now men of God think that we are seeing the glory.
kumbe pale ni uchafu na uzinzi ndio inaendelea.
And there is immorality and all sorts of things.
Wako kanisani wameokoka.
They are in church born again.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unapoangalia kiundani
But when you look at them inside,
unapata ni dhambi tupu ndio wanafanya mle ndani.
you find that it is full of sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umejua kuna watu ambao wakikalishwa mahali,
You know, there are some people when you sit them somewhere,
unasikia mchungaji anasema
you will hear a man of God say,
fulani, mtumishi fulani,
a man of God,
so and so good.
so and so,
Enda kwa ile kikundi ya youth,
go and meet the youths and encourage them.
uende upatie mawaidha. Hajatumwa kwa ajili ya mawaidha.
He has not sent them to go and encourage them.
Anajua kwamba huyu mtumishi akikaa pale katikati
He knows that when the man of God is there,
watakaa katika lengo.
they will align themselves in whatever they went for.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakiwachwa peke yao, kesho wengine wataanza kutupa mate nyuma wakienda mbele,
But when you leave them alone, tomorrow they will start confusing the service.
wakiwa na mimba za watumishi.
And they are pregnant.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uaminifu ni tunda la Roho Mtakatifu.
Faithfulness is a fruit of the Holy Spirit.
Ningeomba kila mmoja wetu
I could request all of us
apate tunda la Roho Mtakatifu ambayo ni ya uaminifu.
to get the fruit of the Holy Spirit, that is faithfulness.
Ukuwe mtu ambaye anaweza aminika.
If you are somebody who can be trusted,
Bwana Yesu asifiwe.
amen.
Umejua hata kuna wake hapa ambao hawawezi enda ushago peke yao.
You know there are some wives or ladies here who cannot go back to the village alone.
Kuingia tu kwa climax tu.
Just getting into the climax, country bus.
Country bus. Mwanaume atakayeingia hapo wa kwanza
The first man who will get in
apate hapo kuna nafasi ya kiti ya mtu mmoja.
and find that there is one seat.
Hapa kuna mtu? Hakuna.
Is there somebody?
Ameingia.
No one.
Wewe unashukia wapi?
Where are you alighting?
Mimi nashukia Busia town.
I'm alighting at Busia.
Wewe nawe unashukia wapi?
And you? Busia.
Haiwezi kuwa Kisumu. Unashukia Bumala, good.
Buma.
Maongezi yanaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa maongezi yanaenda yapita mipaka.
Now conversation goes even beyond.
Hawezi mama kama Yusufu useme ya kwamba
You cannot be like Joseph and say,
ndugu yangu, hata kama tumepatana na wewe katika hili gari,
my friend, even though we have found ourselves here,
tunasafiri kuelekea sehemu moja,
we are traveling in the same direction,
lakini lengo letu mahali hapa ni usafiri,
but our main agenda is to travel,
ufike kwako salama, nifike kwetu salama.
that you may reach your place well, I also reach well.
Kitu ambacho kinaweza tuunganisha tena ni Injili.
What can bring us together is gospel.
Kando na hiyo, kila mtu afanye biashara yake.
Apart from that, everyone to go their way.
Wengine hapana.
Some cannot do that.
Hiyo gari ikiingia tu Gilgil,
When you reach at Gilgil,
ameletewa Fanta Orange ya plastic na chipo.
he has been, there is a Fanta orange and there is chips.
Hata mume wake pia mahali amebaki hakuna wasiwasi.
And even the husband is worried.
Anapiga simu mpaka usiku wa manane,
He is calling day and night
kwa sababu amejua yule aliyetumwa nyumbani aminiki.
because he knows the one he has sent home cannot be trusted.
Na hata yeye anaposafiri
And even her, as she travels, she is calling.
pia anapiga simu huku. Uko nani kwa hiyo nyumba?
Who do you have in that house?
Ha? Mbona uongei ukiwa free?
Why are you not free when talking?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Tunda la uaminifu
The fruit of the Spirit,
ikikosekana hata kwa ndoa inavunjika.
when you lack it even in marriage, it will be broken.
Kazi inaharibika.
The work will be destroyed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi yote ambayo ulifanya kwa bidii kwa muda mrefu
Every work that you did so well for long will be like nothing.
inakuwa ni hasara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukue watu wa kuaminika.
We need to be people who can be trusted.
Hebu angalia Danieli.
Look at Daniel.
Danieli akawa ni mtumishi,
Daniel was a man of God,
akawa anafanya kazi chini ya mfalme Nebukadreza.
and he was working under the king Nebuchadnezzar.
Na wakati mawaziri walimwangalia,
And the time the ministers look at him,
wakaona kwamba hana kosa lolote,
and they saw that he does not have any problem,
wakaamua wamtengenezee kosa.
and they decided to accuse him.
Wamtengenezee tu kosa.
They decided to accuse him.
Wakaenda wakaambia mfalme ajenge sanamu.
And they went ahead and told the king to build an idol.
Alipotengeneza sanamu, akatengeneza masaa ya kuabudu lile sanamu.
On building the idol, and made the time to worship that idol.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lakini Danieli akasema, ijapokuwa mimi ni mtumishi na ninatumika chini ya mfalme Nebukadreza,
And Daniel claimed, even though I am a servant of God and I'm used under Nebuchadnezzar,
nitamtumikia kwa uaminifu, mimi nitamheshimu, lakini kwa sheria ambayo atainua
I will serve him faithfully, I will respect him. But the any law that he will raise against God, I will not do it.
kinyume na Mungu, hiyo nayo sitafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Danieli 6:4 tukimalizia.
Daniel 6:4.
Hiyo mstari mmoja peke yake.
Daniel chapter 6 verse 4.
Danieli 6
Daniel chapter 6.
verse 4. Ukifika mahali pale sema amina. Umefika?
Are you there?
Utasoma.
You will read it. You are waiting for each other.
Nani amefika wanadada? Are you there? Nani amefika? Wadada mnasoma Biblia mkasema.
Tunafaa tuwe na ibada ya kufundishana Jinsi ya kufungua mistari za Biblia.
We need to have a service to teach each other how to open Bibles.
Na itafanyika vizuri kila mmoja akiwa na Biblia yake.
And it will happen well when everyone has a Bible.
Soma tusonge mbele.
Read it.
Danieli 6:4.
6:4.
Wale wakuu pamoja na Danieli pamoja na maliwali wakatafuta kisingizio cha kumshtaki Danieli kuhusu mambo ya mfalme, lakini hawakuweza kupata sababu ya kumlaumu wala kosa lolote, kwani Danieli alikuwa mwaminifu.
Aha. Ehe. Ehe. Amen. Shikilia mahali pale. Wakati wanaandaa vita dhidi yako,
The time they prepare a battle towards you,
wanaangalia ile sehemu ambayo huifanyi vizuri.
they are looking at that area that you don't do well.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mahali ambapo inakulemea,
The area of your weakness.
hapo ndio mahali shetani anaingia nayo kukutumia.
That is the way he is using to use you, to destroy you.
Ndio maana unasikiza mawaziri wanapanga jinsi ya kuleta shida kati yake na mkuu wake.
That's why you hear the ministers are planning how to accuse him.
Walipoangalia kazi yake katika ile ofisi aliyowekwa,
When they looked at his work, in the office that he was put in place,
hakuwahi kuwa na ufisadi yoyote.
he did not have any corruption issue.
Hakuwahi ingiza mtu kwa kazi katika njia ya nyuma.
He did not make people to get into job through corruption.
Hakufanya kazi ya kujifaidisha yeye mwenyewe,
He did not do a work or selfishly.
bali alikuwa mtu mwaminifu.
But he was somebody who was truly faithful.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yule anayemtumikia ni yule asiyemjua Mungu.
And the one he was serving is somebody who did not know God.
Amen.
Amen.
Yuko mahali pale anafanya kazi katika uaminifu.
He is there, he is working in faithfulness.
Biblia inasema hivi, wakatazama mbinu za kumhukumu,
The Bible records. And then they created ways to accuse him.
wakaona ya kwamba hajakosea,
And they saw that he did not make any wrong.
ikafanya waunde mbinu fulani.
And they made a way.
Wakaona ya kwamba watakapo muhukumu kupitia katika Mungu wake,
And they saw it that when they can accuse him through his God,
wakasema kwamba hiyo ndio njia ambayo utafaulu nayo.
and they said that is the way they will succeed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mtu mzuri kazini, sema amina.
A good person at work. Amen.
Mtu mzuri ambaye ameokoka Jumapili ako kanisani,
A good person who is born again Sundays at work.
wanaangalia mbinu ya kukuhukumu mbele ya mwajiri wako,
They are looking at ways to punish you before you are king.
wanakosa.
They are wrong. They are doing wrong.
Alafu wanakuja na mbinu hii
And then they come up with another way that king, this job is too much.
ya kwamba mkubwa, hii kazi ni mingi sana, wacha kesho Sunday kila mtu akuja tufanye kazi tumalize.
Let everybody come on Sunday so that we can finish the work.
Tukikuja wote tutamaliza kazi.
When we come, all of us, we will finish the work.
Tukuje wote, tukikuja tutamaliza.
Let us come, all of us. When we come, we will finish.
Tunda la uaminifu.
Yeah, the fruit of the faithfulness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuingie asubuhi na mapema,
Let us come very early in the morning on Sunday.
tukikuja tutamaliza.
When we come, we will finish the work.
Amen.
Amen.
Saa zingine nguo pia huanga inaongea,
The cloth also sometimes can speak.
nguo chafu huanga zinaongea.
Dirty cloth can speak.
Tazama, sisi ni chafu sana
Look, we are dirty.
na tuko mingi sana.
And so many.
Usipotuosha kesho Jumapili, kumbuka Monday asubuhi uko kazini.
If you don't wash out on Sunday, Monday you will be at work and your boss is strict.
Amen.
Amen.
Marafiki wanaongea na familia.
Friends are talking to the family.
Kumbuka umekaa sana bila kutembelea wajomba wako.
Remember, you have stayed so long before visiting the in-law.
Kesho ndio wako.
Tomorrow they will be there.
Wewe kesho usipoenda, Monday uko kazini.
Tomorrow when you don't go, on Monday you will be at work.
Tunda la uaminifu
The fruit of faithfulness, it is not there.
inakosekana. Unaanza kusema, next Sunday pia nitaenda tu.
You start saying, oh, I'll be going to church.
Alafu unaanza kuchukua punda unaingiza kwa shimo.
And then you take your donkey and place inside the hole.
Mahali hata kuna shimo.
where there is no hole.
Alafu unatembea na mistari.
And then you come with the scripture.
Ukipigiwa simu, mchungaji, nilikuwa nimeenda kuokoa punda yangu ilikuwa kwa shimo.
When you are called, Pastor, I went to help my donkey. It was in the hall.
Elewa tu Sunday tutakuwa pamoja.
Understand, Sunday we will be together.
Amen.
Amen.
Tunda la uaminifu.
Fruit of faithfulness.
Kwa hivyo nataka tumalize tukisema hivi.
So I'm wrapping up as we say this.
Tuombe kwa Bwana atupe tunda la uaminifu
Let us pray to God to give us the faithfulness in our marriages, our families, in the ministry, at our work, in our lives.
katika ndoa zetu, kwa familia zetu, huduma zetu, kazi zetu, katika maisha yetu yote. Wacha uaminifu ukaweze kuonekana.
Let faithfulness be seen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uaminifu ukaweze kuonekana.
Let faithfulness be seen.
Mithali 12:22
Proverbs 12:22. Proverbs chapter 12, verse 22.
na Zaburi 31:23.
And the book of Psalms 31:21.
23.
Psalms 21:23.
31.
Psalms 31, sorry.
Proverbs 12:22 and then Psalms 31:23. Nitasoma zikifuatana, niruhusu. Haya, nitaanza na Mithali 12:22. Biblia inasema, midomo ya uongo ni chukizo kwa Bwana, bali watendao uaminifu ndiyo furaha yake. 31:23 Zaburi. Mpendeni Bwana ninyi nyote mlio wateule wake. Bwana huwahifadhi waaminifu, humlipa atendaye kiburi malipo tele. Bwana Yesu asifiwe. Tukue watu waaminifu hata katika kutoa.
We need to be faithful even in giving.
Ninamaliza na kutoa.
I'm finishing with giving.
Sasa uniangalie tu vizuri.
No, look at me.
Uniangalie tu vizuri mimi peke yangu.
Look at me.
Usijizubaishe ili ikupite.
Don't be busy so that you cannot get it.
Katika kutoa kuwa mwaminifu.
In giving, you need to be faithful.
Ulienda kazi, ulipata 100,
You went to work and you got 100 shillings.
haujatoa hata shilingi 5 kwa sadaka.
You have not even given 5 bob.
Wewe si mwaminifu.
You are not faithful.
Uko na 200 kwa simu.
You have 200 shillings in your phone.
Uko hapo unafanya budget.
You are there, you are budgeting.
Off head.
You are budgeting of it.
Umepiga budget ikapita ikafika 250 na uko na 200.
You have budgeted and your budget is 250 and you have 200 shillings.
Na katika hiyo 250 yako hata sadaka iko ndani.
And in that 250, giving is not there.
Kuwa mwaminifu kwa Mungu.
You need to be faithful to God.
Mungu anapenda waaminifu.
God loves faithfulness.
Lakini wale waongo,
But the people who deceive themselves,
kuna matunda yao ambayo Bwana amewawekea na anasema kwamba atawapatia kwa utele.
there is their fruit that the Lord has made for them. And he says he will give them in abundance.
Na ile tunda ni tunda la uharibifu.
And the fruit is a fruit of destruction.
Utakaukiwa.
You will dry up.
Utakosa.
You will lack.
Kwa sababu ile kidogo ambayo unahitaji,
Because the little you need,
akikupa haukui nayo hauna uaminifu nayo.
when he has given unto you, you are not faithful with it.
Lakini unaomba kila siku afungue mipaka zako,
But you are praying every day that the Lord may open your territories.
akupe kibali upate kazi na fedha.
The Lord may give you favor, you find money.
Kama 200 ambaye alikupa
If 200 shillings that he gave you
ukafanya budget hata ukamsahau,
and you budgeted, you've forgotten about it.
Sasa 10,000 tutakuona kanisani.
Now when you get 10,000 shillings, you will run away from church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakuona.
Will we see you?
Tukue waaminifu.
We need to be faithful.
Tukiambiwa ni fungu ikuwe ni fungu.
When we are told it is tithe, let it be tithe.
Ikiwa ni matoleo iwe ni matoleo.
If it is offering, let it be offering.
Uaminifu mbele za Bwana.
Faithfulness before the Lord.
Uaminifu sio tu katika matendo yale mengine.
It is not just faithfulness in job and other things.
Hata katika kutoa.
Even in giving.
Amen.
Amen.
Inuka kwa miguu zako juu.
Rise on your feet.
Waambie Bwana niumbie tunda la Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Waambie tu Bwana kwamba siku ya leo ninaomba tunda la uaminifu ndani mwangu.